Vijana hoe, wamama hai, MTWAPA ria, MTWAPA telala. Asanteni sana vijana, wana MTWAPA, mjambo? Asanteni sana, tumefika MTWAPA. Jana tulikuwa huko Lamu na leo tulikuwa Malindi, tukafika KILIFI, sasa tumefika MTWAPA. Sawa, tuliamua mpaka tufike MTWAPA kabla hatujaenda Mombasa, ili tuonane na wana MTWAPA ana kwa ana. Baba amekuja, na baba amekuja na ujumbe, amekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, kuna jambo kuambia nyinyi kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu, amkeni tuende kazi. Harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Sawa, mko tayari? Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ukombozi wa pili ilileta katiba mpya. Ukombozi wa tatu ni hamisho ya kiuchumi, the economic liberation of Kenya. Nani ya vijana? Vijana mko tayari? Mko tayari? Ninaambia watu ati wakati walipokuwa wanapigania uhuru, walikuwa wanasema tunataka mzungu atoke, sisi kama Waafrika tushike hatamu ya utawala, tupigane na maadui wetu makubwa matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa karibu miaka 60 tangu wakati huu mpaka leo, wale maadui wamo ama hawamo? Wengine wamezidisha nguvu, sio? Tusipobadilisha mtindo na njia, hata baada ya miaka 60 zingine tutakuwa tuko hapa hapa. Leo sasa taifa endelea mbele zaidi. Kama Korea Kusini ilikuwa ni rika ya Kenya mwaka 63 ambayo tulipata uhuru, uchumi ya Korea Kusini na Kenya ilikuwa sawa kwa upande ya viwanda, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya mapato ya watu na kadhalika. Sasa uchumi ya Korea Kusini imeshinda ya Kenya mara 50. Mara 50. Mnaona ile gari inaitwa Hyundai imetengenezwa Korea. Samsung imetengenezwa Korea. LG imetengenezwa Korea. Nyinyi hata hapa hata sindano bado hamjatengeneza. Ndio sababu tunasema mpaka tubadilishe mtindo na njia ili uchumi wetu inuke. Wale ambao walianzisha taifa letu, wale mababu zetu ambao walileta uhuru, walikuwa na ndoto. Walikuwa na ndoto inaitwa the Kenyan Dream, ndoto ya Kenya. Hiyo unapata kwa wimbo wetu wa taifa. Nasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Sasa miaka karibu 60, umeona raha, umeona raha hapa, umeona ustawi? Hatujaona raha, hatujaona ustawi. Hiyo ndio sababu mimi naambia Wakenya tubadilishe, tukubali makosa yamefanyika na tuyarekebishe. Na tunaweza kubadilisha uchumi wetu inuke, ili kila mwaka uchumi wetu unapanuka kwa 10%. We can attain double digit economic growth in this country.
Lakini sio kama tunasema ati takataka hii ati bottoms up si nini. Hiyo ni DDC ya Nyayo. Hiyo ni DDC ya Nyayo. Tunataka kwanza kwa mtu ambaye anazaliwa kwa nchi yetu, wazazi wao wana pesa au hawana pesa, apate fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Sawa? Akishafundisha apate mafundisho sawa sawa, wengine watakuwa ni ICT experts, mwingine anaweza kuwa mechanic, mwingine kuwa electrician, mwingine plumber, mwingine carpenter na kadhalika. Apate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. So, mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow? Nani kwa mkono? Sasa nimesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara wapate mkopo kutoka kwa serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Na vile vile hizi biashara zao zilindwe, zisiwe zinahangaishwa na hii wizara ya ushuru KRA. Sawa sawa? Sawa. Tunataka tuanze inaitwa value addition, mambo ya manufacturing tuanze hapa kwetu. Alafu vile vile tufundishe watu wetu kujivunia kama Wakenya. Buy Kenya, build Kenya. Buy Kenya, build Kenya. Sawa? Hivi ndio hata viwanda vyetu vitaanza kunawiri na vitaanza kuinuka. Tunaongea juu ya mambo inaitwa uchumi mashinani. Uchumi mashinani. Mapato ya watu wetu itapanda juu. Hii mfumo naambia nyinyi, nchi zingine zimefuata. China imefuata hiyo. Ndani ya miaka 30 wa China wametoa watu milioni 300 kutoka kwa ufukara na wakapeleka kwa utajiri. Kama China naweza kutoa watu milioni 300, naweza kutoa watu hata milioni 30. Sawa sawa? Sawa sawa? Panaponia, panaponia, nasema nia tuko naye. Nia tuko naye. Kwanza sababu tunaye. Nia tunaye. Na uwezo vile vile tunaye. Tunaweza kufanya kama Wakenya. Mimi nasema Wakenya wanaweza. The conquering Kenyan spirit. The one ambaye ilimwambia mzungu toka nirudi nyumbani. That spirit is still there and alive in our youth. We can invoke that spirit and transform this country into a developed nation. Tunaweza. Kama Wakenya tunaweza. Na hiyo ni sababu mimi nimekuja kuongea na vijana na wamama ya kwamba sisi tunaweza, lakini msisikie wale manabii wa uongo, wale ambao wanakuja hapa kila mara kwa mara kusema mambo ya uongo. Yule mwizi ambaye ameiba mali yako na anakusaidia wewe kuitafuta, yeye mwenyewe ndiye ameiba, anakuja na anajaribu kusaidia wewe kutafuta. Sawa? Akishachukua saa ile ambayo wanaingia, saa ile wanaingia ni membamba kama sindano, lakini baada ya mwaka moja amefura kama kupe ile ambaye safyonza damu ya ng'ombe kabisa. Si mnawajua hawa? Si mnawajua hawa? Anakuja amebeba na gunia, ati oh, mimi nataka kufanya harambee kwa vijana, vikundi vya vijana wakae pale, mimi nitakuja kufanya harambee.
Oh, kesho nataka makundi ya kina mama niwafanyia harambee. Amebeba gunia anaenda naye huko. Kesho kutwa anaingia kwa kanisa. Kila Jumapili anaenda kwa kanisa 5. Ati tumesikia ati askofu hana gari ya kutembea kwa hapa kwenye parokia yake, tumeleta gari kwa askofu. Mbona haya? Unajua hawa? Kila mwezi anatumia shilingi milioni 100,000 na mshahara yake ni milioni 2. Alafu anasema leo mimi najaribu kusaidia watu, wale wengine ni wachoyo. Hapana. Tunajua pale hiyo pesa inatoka. Ndio sababu mliona juzi mimi nimetangaza ati kwa sababu ya ufukara ambayo iko katika taifa letu, tuko na watu wengine taifa letu ambaye wanaishi hawana chakula. Saa ingine wengine ni wafugaji, kama ukame imeingia hakuna maji, mfugo zinakufa. Wengine ni wakulima, mvua imekosekana, hata mimea zinakufa yote. Sasa hakuna chochote. Wengine wanaishi mijini, inaitwa the urban poor, ambaye hakuna mapato huko. Wengine kazi imepotea, kampuni imeanguka, au mwingine amefutwa kwa kazi, hana mapato, wanalala njaa. Kulingana na katiba wetu mpya, haitakikani Mkenya yeyote alale na njaa. Ndio sababu juzi mimi nimetangaza nitaleta ile inaitwa the Social Protection Fund ya kusaidia maskini. Hiyo mpango ifanyike katika nchi ya Brazil, nchi ya Namibia, nchi ya Amerika, bara ya Ulaya inafanyika. Kila kama mtu amepoteza kazi yake, hana chochote, hao watu wanakwenda wanajiandikisha na wanapewa kitu kule Ulaya kila wiki. Sasa mimi nimesema tutaleta Social Protection Fund ambaye jamii yoyote ambaye hakuna mapato watakuwa kila mwezi wanapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wanasema tu hiyo ni porojo, hiyo ni propaganda campaign. Hapana, hiyo ni ahadi. Ahadi ni nini? Nimewambia kwamba mimi kama Raila Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri wa Kenya. Najua pale pesa iko. Najua pale, siwezi kuongea tu ovyo ovyo. Najua pale pesa iko. Wakati tulipokuwa na Kibaki, tulipokuwa nafanya campaign, tuliahidi wa Kenya ya kwamba tukishika hatamu ya utawala tutaleta mafunzo ya primary ya bure. Walisema, oh, hiyo nyinyi mnadanganya Wakenya, haiwezekani, hakuna pesa. Tulisema tutafanya. Na tulipoingia pale tulifanya hatukufanya? Tulifanya hatukufanya? Ndivyo hata hii mimi nawaambia. Mimi najua pale ambaye kuna mianya ambayo wao wanapenya penya naye hazina yetu na kutoa pesa yetu na kuiba. Mtaziba hizo mianya zote, tutapata pesa ya kutosha ya kupenda Wakenya. Sawa? Sawa. Kwa hivyo mimi naambia nyinyi kama Wakenya, muhimu zaidi ni Wakenya kuungana wawe kama kitu kimoja. Hiyo ndio sababu nimeleta mfumo unaitwa Azimio la Umoja. Azimio la Umoja maana yake ni kuunganisha Wakenya wote tofauti na kabila. Hatutaki tuona tena ubaguzi ya kikabila katika taifa letu. Wakati huu Wakenya wamegawanyika na wana hasira kwa sababu Kijana kama ameenda kutafuta kazi, akifanya interview, jina yake ndio itaamua kama atapata kazi au atapata. Ile certificate yake ni takataka. Muhimu ni kabila yake. Akisema, oh, mimi ni Omar, ng'ambo hii. Mimi ni Mutua, ng'ambo hii. Mimi ni Wanyama, ng'ambo hii. Mimi ni Onyango, ng'ambo. Mpaka uwe fulani bin fulani ndio waende ng'ambo ile nyingine. Sivyo? Sivyo? Hatutaki kitu kama haya. Tunataka kama wewe umefuzu upate. Sawa? Tena hatutaki ubaguzi wa kabila, hatutaki ubaguzi wa kirangi, hatutaki ubaguzi ya kidini, hatutaki ubaguzi ya kijinsia. Usiseme ati oh, huyo ni mwanamke tu. Ati huyo ni mwanamke. Mwanamke? Wewe ulizaliwa na nani? Iko mtu hapa mmoja wenu ambaye hajazaliwa na mwanamke? Iko mmoja hapa ambaye amezaliwa na mwanaume peke yake? Mwanaume mimi najua kuzaa. Kwa upande wa uzazi, kazi ya mwanamke mwanaume ni sekunde tu. Kama ile ya kuku. Anakwenda anatwanga mara moja alafu sasa anawacha mama peke yake. Mama ndiye anabaki miezi 9 anahangaika. Mara nyingine kichwa inamuuma, saa nyingine anatapika na kadhalika kadhalika, mpaka miezi 9 ndio niyo. Kwa hivyo mpaka ujue kwamba kina mama ni muhimu zaidi. Wamama mpaka waheshimiwe. Si mpaka waheshimiwe. Sawa? Sasa tutakuwa marafiki. Taifa ambaye haipatiwi wakina mama fursa sawa haiwezi kuendelea. Nchi ambazo zimeendelea zaidi kama uenda Uchina, uenda Ulaya, Marekani, ni nchi ambayo inapatia kina mama nafasi ya kuongoza na kufanya kazi kama wanaume. Ndio sababu nasema hiyo ndio Kenya tunataka. Sasa mimi naeneza dini ya U5. Moja ni utu. Pili ni undugu. Tatu ni umoja. Nne ni usawa. Tano ni uzalishaji. Sawa sawa? Sawa sawa? Nikisema moja, semeni inawezekana. Utu. Utu. Undugu. Undugu. Umoja. Umoja. Usawa. Usawa. Uzalishaji. Uzalishaji. Hiyo ndio mtindo ya kwamba tu utu, undugu, umoja, usawa, uzalishaji. Tukifuata hiyo U5 tutatoa Kenya pale iko, tupeleke pale tunataka iendelee. Sawa? Tuko pamoja? Mimi nawaambia nyinyi, Kenya itaweza kusonga mbele kama tu sisi na vijana wetu wote tumeungana pamoja. Mimi nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari vijana? Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ili nikisema kama amri jeshi mkuu, nikisema forward march, ni forward march. About turn. Fire! Fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Hapo ndio tutakuwa. Sasa mimi naambia nyinyi ati tuko pamoja na nyinyi, nataka tuungane pamoja ili tufaulu. Swali mimi nauliza nyinyi, Baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema baba aendelee? Nione kwa mkono. Basi tarehe 9 mwezi ujao mimi nitajibu nyinyi, sawa sawa. Mimi nitatoa majibu sawa sawa. Vijana tibim, vijana tibim, Mama Maria, Mama Maria, vijana tialala, vijana tialala. Asanteni sana.
Asante baba.